Nakupenda sana na leo kweli nimefika hivi nyumbani nikakukuta ukilia, na sasa mimi sijui shida ni gani. Nataka baby uweze kweli kunieleza matatizo yale yametokea. Inaweza kuwa kweli nimekukosea na mimi kweli nikatae kujua. Kwa hivyo natamani uweze kweli kunieleza, ndiyo niweze pia mimi kuchukua chanzo kile naweza fanya, manake mimi sijui kosa langu ni gani. Inaweza kuwa kweli nimekukosea na mimi nikatae kujua. Baby, my dear, mi nakupenda pia we mwenyewe unajua mi nakupenda. Ile siku my dear tulikutana tukiwa wawili, tuliongea kwanza, mi ndiyo nilikuita na wewe ukaitika, ukakuja mahali niko. Sasa mimi nikukosee aje na ni mimi ndiyo nilikutafuta, mimi nikakwambia kweli nakupenda. Sasa mimi takukosea aje? Kwa hivyo mimi natamani uniambie mashida yale kweli yametokea, ndiyo pia na mimi niweze kujua kama nimekukosea, nikuombe msamaha. Manake mimi sioni kama kuna kosa mimi nilikosa mali huko, manake mimi nilikuwa kazini. Sasa kurudi nikakukuta kwa nyumba ukilia, na sasa ndiyo nakuuliza my dear, kwani shida ni gani? Kwanza panguza machozi ndiyo uweze kweli kunieleza. My dear baby, mi nakupenda, siwezi kufurahia ukilia kama venye mimi nilikwambia mara ya kwanza venye tulikutana tukiwa wawili. Nilikwambia mimi nitakutunza kama yai, sitajaribu kweli kukutesa. Mimi sitakubali ulale mahali pabaya, sitakubali my dear ukae venye sasa ulikuwa hapo nyuma nyuma. Pia wewe ukaniahidi pia utanitunza, hautakubali pia mimi nikae kama chokora. My dear, mi nakupenda, siwezi kubali pia wewe uteseke. Kwa hivyo nielewe, panguza machozi unieleze, kwani matatizo ni gani yale yanafanya wewe ufikie mahali ulie. My dear baby, mimi najua sina kosa lolote, mimi siwezi kukosea baby. Kama ni kosa baby niambie, na kama niko nayo mimi ndakubali na nikuombe msamaha tu my dear. Ukikubali kunisamea unisamee.